Unajua ukipatwa na mabawa ndio unajua hata yule rafiki yako wa karibu anaweza kukung'onga. Soma hiyo Ayubu 5:1. Huyo ni Elifaz anamwambia Ayubu. Soma, nani yuko hapa? 5:1. Wewe patwa na mabaya tu. Hata tu ufukuzwe. Umeshindwa kulipa kodi ya nyumba. Ulikuwa na bajaji ulinunua kwa mkopo, mnyang'anywa. Ulikuwa na duka limefilisika. Biblia inasema sura ya 5 mstari wa kwanza, Ayubu.
Mstari wa kwanza Biblia inasema, haya, ita sasa.
Ita.
Je, yuko atakaye kujibu?
Wewe si una Mungu? Mgeukie jirani yako, wewe si una Mungu?
Wewe una Mungu?
Ita sasa.
Ita sasa.
Yaani rafiki yako. Huyu ni Elifaz anamwambia Ayubu. Rudi nyuma, soma sura ya 4 mstari wa 7. Huyu ni Elifaz anamwambia Ayubu, ita, wewe si una Mungu?
Mstari wa 7 sura ya
Wewe si kila wakati unaenda kanisani wewe. Wewe si una Mungu? Wewe si unapiga kelele, wewe si mwana maombi? Ita sasa. Rafiki anamwambia Ayubu. 4:7 Biblia inasema
4:7. Kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia?
Sikiliza. Ukianza mstari wa kwanza utajua haya maneno anasema nani? Ni Elifaz. Anamwambia Ayubu, kumbuka.
Kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia?
Nani aliyeangamia akiwa hana hatia? Maana anamwambia Ayubu, una hatia. Mambo yako sawa. Umetenda dhambi. Na mstari unaofuata inasema
B anasema au hao waelekevu waliokatiliwa mbali wapi?
waelekevu Ulimuona mtu ambaye ni mwelekevu wa moyo? Maana Biblia inasema Ayubu alikuwa mwelekevu wa moyo. Ulimuona wapi mtu anayemwelekea Mungu akakataliwa mbali? Hebu fikiria hayo maneno. Unaambiwa maneno hayo watoto wamekufa. Unaambiwa maneno hayo nyumba zimeanguka. Unaambiwa maneno hayo ng'ombe bila mali, bila mali, bila mali, Ayubu bila mali. Na sepa. Ili ujue moyo wa mke wako, wa mume wako, wa ndugu zako, wa rafiki zako. Pita kwenye matatizo, nenda kawaombe hata mkopo tu. Tulikwambia ufanyi kazi, unashinda kanisani. Sema neema ya Mungu inatosha. Neema ya Mungu inatosha. Oh, haleluya. Biblia inasema katika Ayubu 42 kuanzia mstari ule wa 10 ya kwamba Bwana aligeuza upepo, nami naugeuza upepo, upepo wa kaskazini, upepo uletao mauti, upepo uletao uharibifu, ninaugeuza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana ni upepo wa magharibi unaoondoa nzige, ni upepo wa magharibi unaoleta uzima. Upepo unabadilika. Oh, haleluya. Aliyekuwa na 2 anakuwa na 4, aliyekuwa na 5 anakuwa na 10, aliyekuwa na 100 anakuwa na 200. Oh, haleluya. Marafiki wakarudi wakasema, utusamee, hatukujua. Biblia inasema akapata watoto wazuri, na hakukuwa na watoto wazuri dunia nzima wakati wake kama hao ambao Mungu alimrejeshea kila kitu mara mbili. Sikiliza niseme, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana na yule shetani aitwaye Ibilisi. Kwa maana kushindana kwetu, kumbe kuna mashindano. Kwa maana kushindana kwetu, kumbe kuna mashindano. Kuna mashindano kwenye hiyo sauti ya kwanza ya kwaya. Kuna mashindano kwenye ualimu. Kuna mashindano kwenye upako. Kuna mashindano kwenye kutenda miujiza. Kwa maana kushindana Sisi hatutumii mikuki, sisi hatutumii uchawi, sisi hatutumii ulezi. Oh, damu ya Yesu inatutetea, jina la Yesu inatutetea. Hatupigani katika ulimwengu wa nyama, wa damu unaoonekana. Oh, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaiona damu ya Yesu Kristo inakwenda kwenye lile bwawa, inakwenda kwenye ule mti, inakwenda kwenye kile kijiji ambako kuna madhabahu, madhabahu inayoachilia roho ya mauti kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Inaachia, inaachia. Iko vita, vita ambayo imekufanya utekwe. Wapo watu waliotekwa hata fikra zao. Ndio maana Paulo anasema, na tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Yesu Kristo.